Masikitiko makubwa kwa Watanzania wenzangu ni kwamba kwa naongea hapa kama naitwa, jina langu naitwa Mrisho Khalfani Swagala, ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Pwani. Kama mwanasiasa mkongwe ninajitambua, nafikiri sasa ni waasi wa Tanzania wenzangu, tuwe na malengo katika watawala wa nchi yetu. Tujue tutachagua kiongozi kwa malengo yetu. Kwa tutapokosa malengo tutaonekana kama kituko, kwa sababu tulikuwa na rais mpole tukasema rais mpole, leo tuna rais mkali tunasema rais mkali. Kwa mantikio nafikiri sasa inapaswa Tanzania kujipanga na kuangalia tunataka nini kabla ya kuanza kulalamika, ili kuwawezesha wenyetu, dada zetu na wadogo zetu wajue nini tunapokwenda kufanya mwaka 2020. Leo Watanzania tunalalamika, tutataliwa na rais ambaye kali, anabana nyanja nyingi, anafanya maamuzi ya haraka. Wanasiasa wenzetu wanalalamika sana. Sisi tunasema ni vizuri kulalamika, lakini tulalamike tukiwa na mpango mkakati wa kuambia wananchi tunataka rais wa aina gani na afanye nini ili tuende sambamba. Hayo ndio maoni yangu kama mwenyekiti wa mkoa wa Pwani wa ACT Wazalendo.
Ukiwa kiongozi wa ACT Wazalendo, mara nyingi tumeshuhudia wakizungumza, yani hata ule ukweli hawataki kuzungumza. Labda unazungumziaje utendaji wa Rais Magufuli?
Utendaji wa Rais Magufuli tuliusifia mara ya kwanza, lakini tunampiga sehemu chache tu za kuzuia demokrasia isichukue hatua. Hilo ndio tunasema kwamba anapaswa kama rais wa nchi awaachie Watanzania waweze kutoa mawazo yao na maoni yao katika masuala zima ya maendeleo katika nchi, kwa sababu nchi hii ni ya Watanzania wote, sio ya watu wachache au sio ya chama kimoja. Sasa mimi
Ambayo wewe ukiingizwa mle miguu inatoa kwanza jasho. Ndugu zangu kina mama, wanaume wanaweza kuleta kina mama.